Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na video hii ya leo bado tupo katika mada ya function na tutakwenda kuona jinsi gani ya kugenerate random numbers. Tutaweza kujifunza mengi katika video hii ya leo katika mwendelezo ule wa kuweza kujifunza functions ndani ya programming language ya Python. So kwa nini random? Random numbers zimekuwa na umuhimu katika task za programming nyingi tu. Kwa mfano, random numbers huweza kutumika sana katika games, program, vile vile hutumika katika program za simulation, hata katika program za statistic ambazo randomly huwa zina select data kwa ajili ya analysis. Vile vile random numbers zinatumika katika issue nzima za computer security, kuweza kuencrypt sensitive data. So random numbers kama unavyoona imekuwa ikitumika sana, na nikaona sio mbaya kama na sisi tukianza kwa kuweza kujifunza module ya random ili kuona namna gani ambavyo tuna uwezo wa kutumia baadhi ya functions ambazo tayari built-in functions tukaweza kupata hizo random numbers. Sasa Python inatupatia library functions tofauti tofauti kuweza kufanya kazi na random numbers. Function hizo zinakuwa zinahifadhiwa katika module inayoitwa random. So hii module ya random kuna function tofauti tofauti ambazo zinafanya kazi na random numbers. Function hizo kwanza itakuhitaji kuweza kuandika import statement juu ya programu yako, kama vile ambavyo tumefanya katika video iliyopita nikakuonyesha import statement inapoandikwa. Basi na hii kwa vile ni module itakuhitaji wewe uweze kuimport. Okay? So utaandika import hapa juu, mfano utaandika random. Tutaenda kuonyesha baadaye katika mfano wake. So utaandika random kama hivi, okay? Na statement hii ya import random, kikubwa ambacho kinakwenda kufanya ni kwenda kuisababisha interpreter kuweza kuload content za random module kuja katika memory, na hii itazifanya function zote ndani ya module ya random kuweza kupatikana katika hiyo program file yetu hapo. So moja kwa moja ni statement ambayo ni muhimu kuweza kuiweka endapo utahitaji kutumia function ambayo ipo katika module fulani kuweza kuimport na kuandika jina la hiyo module ili interpreter kuweza kuload hizo content zitakazopatikana katika hiyo module, na vile vile kuwa na uwezekano wa kupatikana hizo function ambazo zinapatikana katika hiyo module na kuweza kutumia katika program file yako. So function ya kwanza ya random tutakayoenda kuiangalia ni hii inayoitwa randint. Okay? Kwa sababu randint function ipo kwenye module ya random, tutatumia a dot notation kuweza kuiaccess. Katika hiyo dot notation tutaenda kufahamishana vizuri tutakapofika katika mfano, tutaoneshana kwa mfano baadaye jinsi ya kutumia hiyo module ya random na kuweza kupata hiyo function ya randint na kuweza kuona inavyofanya kazi. Usiwe na haraka sana, just tupeane maelekezo kwanza ili tuweze kupata baadhi ya concept, alafu tutakwenda kufanya. So tutaenda kuandika kitu kama hichi random. Hapo mbele utaenda kuona tunaandika kitu kama hichi number ambao ni sawa sawa, number ni just ni variable ya kawaida, tunaweka random dot rand then inafuata int, kisha mabano humu ndani tunaweka argument zetu, let's say 1 up to 100. Okay, sasa hapa kilichokwenda kufanyika upande wa kushoto huku kuna hii jina la module ambayo ni random, lakini upande wa kulia kuna jina la function yetu inayopatikana ndani ya hii module baina ya hii dot notation yetu hapa, ikiwa imebeba pia argument ndani yake ambayo argument yenyewe ni mbili, 1, 100, na kikubwa ambayo argument hizi inaenda kufanya ni kuiambia hii function yetu kutoa random number za integer katika range ya 1 mpaka 100, na hii value 1 mpaka 100 pia zinaweza kuwemo. Kwa hiyo inaweza hiyo namba itakayotolewa ikawa ni 100, kwa hiyo ni 1 mpaka 100 itolewe namba kati ya range hiyo hapo. So hivyo ndivyo ambavyo simple unaweza kuona random module na randint as a function ya random inavyoandikwa. Kwa hiyo namba itakayotolewa hapa, kama ni bahati nasibu imebahatika hiyo namba kati ya range hii 1 mpaka 100, basi itahifadhiwa katika variable ya namba. Lakini vitu vyote vitaviona katika video inayofuata tutakapoanza na mfano moja kwa moja wa kutumia hii module ya random na function hii ya randint kuweza kupata random number kutoka katika range fulani ya nambari. So ningeomba uendelee kufuatilia YouTube channel yangu, usikose video inayofuata. Leo nilihitaji tu kuweza kukupa concept zaidi, na katika video inayofuata tutaonyeshana kwa mfano na kuweza kuelewa kiundani zaidi. So tukutane wakati mwingine.